Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. Naitwa Goodluck Epafra. Leo nimekuja na watu waliowahi kukumbwa na hatari kuu kiasi cha kuonekana kama mwisho wa safari yao ya maisha, lakini kwa namna ya ajabu waliendelea kuvuta pumzi. Hawa ni baadhi kati ya watu hao. Wa kwanza ni Yamaguchi. Yamaguchi ni jina lililoandikwa kwa wino wa kudumu kwenye historia ya dunia. Alikuwa ni Mjapani wa kawaida, lakini alipata mshtuko wa maisha aliponusurika bomu la atomiki la Hiroshima mnamo Agosti 6 mwaka 1945, na siku tatu baadaye akanusurika tena kwenye bomu la pili huko Nagasaki. Alitambuliwa rasmi na serikali ya Japani kuwa manusura pekee wa mashambulizi yote mawili kwa mwaka 1945. Wa pili ni Norris Williams. Williams hakuwa tu nyota wa tenis wa Marekani bali pia alikuwa ni abiria wa meli ya Titanic. Wakati meli hiyo maarufu ilizama mwaka 1912, alinusurika maji ya baridi kali ya Atlantic. Miguu yake ilikaribia kukatwa kutokana na baridi kali, lakini alikataa kukatwa miguu yake, akapona na baadaye akashinda mashindano makubwa ya tenis akigeuza janga kuwa ushindi. Mtu wa tatu ni Jacob Miller. Katika mapigano makali ya Chickamauga huko Georgia mwaka 1863, Jacob alipigwa risasi katikati ya paji la uso akiwa askari wa jeshi la Union. Alinusurika na aliishi kwa miaka mingi na risasi kichwani, akijulikana kama askari aliyebeba risasi kichwani hadi uzee wake. Mtu wa nne na wa mwisho kwenye orodha yangu kwa leo ni Ndumiso Mona. Mwanaume huyu kutokea Afrika ya Kusini ameacha wengi mdomo wazi baada ya kuripotiwa kupambana uso kwa uso na chui na kumuua kwa mikono yake. Tukio hilo limevuma mtandaoni na kuwa ushahidi wa ushujaa wa kipekee na jitihada za kupambana na mauti kwa mikono mitupu. Kwa kifupi, hawa ni mashujaa waliogusa ukingo wa kifo lakini wakarejea tena. Naitwa Goodluck Epafra, asante kwa kuisikiliza hii kutokea hapa EastAfricaTV.